Kama kwenu hawapiki kipunga kesho katika sikukuu ya Idi, basi wefanya kutokea tu pande za Tandale kwa kina Diamond. Diamond ametweet na kusema kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu. Kwa hiyo wale wote ambao unafikiri kwamba kesho nyumbani majiko yatanuna kwa sababu mbalimbali, basi fanya tu kusogea pale Tandale kama unapafahamu, ambapo alikuwa akiishi Diamond zamani, ambapo sasa hivi pamerekebishwa na majirani wa Diamond Platnumz wanaendelea kupafahamu pale, basi wefanya kujongea pale utajipatia pilau la bure cha mtume iko wenyewe wanaita. Kwa hiyo kutokana na yeye mwenyewe ametangaza hivyo, lakini pia wale wa Kariakoo atakuwepo Ricardo Momo kule, atakuwa akiendelea kutoa mkono wa Idi ama pongezi za Idi. Lakini pia Morogoro kule atakuwepo Mkubwa Fella katika kuhakikisha kwamba kila mtu anaenjoy, anafurahi. Wanajitahidi kwa uwezo wao kuweza kuhakikisha wanawafurahisha mashabiki pamoja na Watanzania wengine katika kile kidogo walichokuwa nacho, hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Allah unaweza kufanya vitu kama hivi. Na mimi binafsi ningependa kutoa pongezi nyingi kwa uongozi mzima wa Wasafi, lakini pia pongezi za pokezi muende, za pekezi muende Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndio anakuaga big plan mara nyingi kuweza kuplan vitu vya namna hii. Na tunachoshukuru ama tunachokipenda ni kwamba Diamond anajua alikotokea, so anafanya kama kurudisha fadhila, lakini pia anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nafikiri mpaka hapo tuko umenielewa. Siku ya kesho ibuka Tandale ukapate kipunga. So mimi nimefikia tamati, na usiache kusubscribe. Bye bye.